Ambao hawana akili. Li mtu alijawahi hata kusafiri hata boksi tatu kupeleka nyumbani kwao, hata boksi tatu tu za hata mipira basi ukawauzia hata viatu vya mipira. Mtu nimepeleka container, unajua container la 40 feet, kuliita container hapa ninapokaa store euro 6,000, kuliita container euro 6,000, kujaza mali za ndani container liwe full ni euro 8,000. Ujaze ununue mali ijae mle, ulijaze ni euro 8,000, jumlisha 6 ni euro elfu kumi na ngapi? 14. Pale Zanzibar kulipa ushuru nililipa milioni 8. Jumlisha wewe, jumlisha tu wewe, jumlisha kudaradeki hizo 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 hizo. Haya, bado sijauza hapa. Jumlisha, pumbavu wewe. Wewe hata nyie mnaofungua fungua vilive ukikamata tu milioni 5 wewe si tayari unaanza kutangaza wewe mnao umekuwa Chief Godlove. Pigeni hesabu nyewe wenyewe huko mtajua. Pigeni hesabu yule 8,000 jumlisha 6 ya kuliita. Hapo ndio utajua kwamba nini ambacho nilikuwa nafanya. Kwa hiyo mfunge midomo yenu, fungeni midomo yenu, funga funga kabisa, msije mkarudia tena. Sikusikii Nuru.
Naendelea sama, nawaambia watu ukiona nafanya nawakumbusha watu wa tap screen kwa sababu mwenyewe niko na tap hapa.
Okay, jamani, tunaendelea. Nilikuwa naongea kwa sababu niliona juzi juzi kati hapa watu wanani ongelea ongelea mambo ya kijingajinga. Lazima na wanaharakati wenzangu ili mjue kabisa hayo mambo wanayoongea ongea ni kutulegeza tu ili tuache harakati, ili kwa sababu wamepewa pesa. Kwa hiyo msidanganyike, mi niko vizuri, sina shida yoyote, siombi mtu hela, sijapanda kwa wanaharakati hata siku moja na nikaomba msaada. Nadhani hamjawahi kunisikia zaidi ya mimi kutoa, umenielewa? Kwa hiyo msije kabisa mkasikiliza upumbavu wa watu. Siko huko mimi kabisa, hizo level nilishatoka, sipo huko. Kwa hiyo cha msingi tuunganeni, tuwe wengi. Hawa wanaoturudisha nyuma, wanaotutangaza vibaya, wanaopeleka picha zetu kutuzalilisha, kama jana niliona wanaenda kuweka picha ya eti jeje sini. Hatutaki upumbavu huo. Sisi tusiwajali, tusiwaambie chochote. Tuko vizuri sana sasa hivi kwa sababu tumewabana kila sehemu hawa watu. Ndio maana mnawaona saizi wameanza kuongea lugha ya kufanana. Tujitahidini sana, hata hawa wafanyakazi wa serikalini wameanza kutuelewa saizi, na tuzidi kupiga nondo, na hizi nondo zetu zinafika mbali saizi, na ndio zinazowaumiza, na ndio zinazowaumiza, zinawaumiza sana. Na wamepewa siku 60, wamepewa siku 60 wasipige, wasiblock akaunti zetu. Wamepewa siku 60 na Commonwealth wasiblock akaunti zetu. Maana yake kwamba wameambiwa wasiminye uhuru wa mawazo ya watu wengine, wasiuminye. Wamepewa siku 60 kuwaambia waandishi wa habari wajiachie, akina sisi tusiminywe. Ndio maana ninasema mtu yoyote atakayepigwa permanent ban awe na screenshot, ili tuzipeleke ziwe nakala nyingi, tuzipeleke kwa mabalozi wa nchi husika, tuzipeleke kwamba bado tuna nini ile grupu la watu wa human rights bado tunaonewa. Angalia hapa tumepigwa bani watu 20, tumepigwa bani watu 30. Lazima tupeleke na sisi tusiwaache. Mnaojua kuandika tujitahidini na sisi tufanye hivyo. Alafu na wale wanaharakati wanaokaa nje wanaotusontea si tuje tuuliwe, na wenyewe wachukueni majina yao tusambaze kwenye balozi husika, kwa sababu mabalozi saizi wanakuja kwenye live zetu. Kwa mfano balozi wa Denmark anahudhuria live zetu, balozi wa Denmark na balozi wa Sweden wanakuja kwenye live zetu, kwa sababu kuna mdau wetu hapa mmoja aliwaalika, kwa hiyo wanakuja. Kwa hiyo tusife moyo, tuwaandikieni mabalozi, watawatafuteni wale watu, watamkamata mmoja. Tukimkamata mtu mmoja huku Ulaya ambaye anatusontea tuuliwe, tutakuwa tumefaidika vizuri mno. Wengine wote wataogopa, kwa sababu huku hamna kuonga, huku hamna kuonga, wamenyooka. Wamenyooka huku. Si unakumbuka wale washenzi walioniletea watu nikamatwe? Wamenyooka. Nilipojieleza tu wakasema, wakaona sina makosa. Sina makosa. Wakatumia eti ugomvi wa mapenzi. Wamake waliona hawana cha kusema. Wangekuja kisiasa walikuwa hawawezi. Wakaona watumie ugomvi wa mapenzi.
Sasa mapenzi na Ulaya uji na mgonjwa mapenzi na Ulaya, huku denda linapigwa hadharani tu afu huku denda linapigwa hadharani. Muulize mtu anayekaa Ulaya, wewe unakuja ulete ugomvi wa mapenzi. Kale kadem kalicheka kale ka askari kaliposikia ugomvi ni wa mapenzi kakaanza kucheka, kwa sababu huku mapenzi yanaruhusiwa. Tena kama hili nchi nalo kando wanaruhusu hadi mapenzi ya jinsia moja, ndio uje hapa hadi unaoana wanawake kwa wanawake, unaniletea kesi ya kunishtaki kimapenzi, mimi nimekukosea nini? Eti kwa sababu tu nini? Alafu wanakuja kujitoa, ilikuwa sio siasa, sio siasa, sio siasa nini? Sio siasa nini wakati Abiri kaniambia, Nuru Vazi kaniambia, alafu mnasema sio siasa. Hawa wasi waliniambia, Sama kuwa attention, kuna watu wanakutafuta. Na si walinipa onyo hapa kabla. Lakini si baadaye si alitokea. Si kweli? Na yule mtu nilimuonyesha mpaka kwenye live. Mnakumbuka mwaka jana niliwaonyesha ile picha kwenye live. Si nilimuonyesha mpaka yule mtu akawa ananipigia simu kwa kunitisha. Kwa hiyo tuko vizuri, tuko vizuri. Polisi wakisema walete kukamata, hamna cha mapolisi hapa. Hapa wanafuata sheria. Itakwenda sheria, utaitwa, utaambiwa hivi. Hamna cha kusumbuana. Kwa hiyo asanteni sana. Tutaendelea, bado nipo. Kama iki nini baadaye nitakuja tena. Mimi nipo tu. Yaani mpaka waniue. Sitoki kwenye harakati. Sitoki.
Guys, ninaomba sana tutapo screen tufike 300,000. Tapo ni screen. Tapo ni screen. Kama unapenda haki, tap screen, share the live. Tap screen, share the live. Sisi ndo wale ambao tunasimama kwa ajili ya kuipeperusha bendera ya haki and no otherwise. Hapa tunazungumza habari za haki. Kitu gani kinatukutanisha hapa? Ni kwa sababu ya haki ya Watanzania, hamna kitu kingine. Nilisema awali kwamba kama Mungu angefunua macho ya Watanzania waelewe ni maisha gani walipaswa kuishi, tungeanza kumpiga mawe Samia leo hii. Jaji alizungumza maisha ambayo Watanzania ambao wanayapitia. Niliwaambia kwamba mimi nimezaliwa TPC Kilimanjaro. Ukifanikiwa kutembea kwenye ule mji wa TPC utanielewa nazungumza nini. Watu wa TPC wanateseka sana, asikwambie mtu yoyote. Kile kiwanda, kwa nini Magufuli alikuwa anataka kurekebisha mikataba ya wawekezaji? Kwa sababu kuna watu wameingia mkataba wa miaka karibia miaka 200, rafiki yangu. Kwa hiyo ni watu wamejiwekea mikataba, wameweka mikataba yani vizazi na vizazi. Lazima mikataba ikae sawa. Sasa mtu kama yule unamwambia nini sasa? Unamwambia nini yule? Watu kule wanafanya kazi za sulubu. TPC watu wanafanya kazi za sulubu sana. TPC, Tanganyika Planting Company, kiwanda cha sukari. Maana Tanzania tuna viwanda viwili vikubwa vya sukari. Kuna watu kule wanateseka, wanataabika. Tunachokizungumza hapa ni haki ya Watanganyika. Kuna kijana wa Tanzania kupata milioni, kushika hata milioni 1 tu ni shida. Sio, unanielewa? Kushika milioni 10 ni tatizo. No. Hatuwezi kuishi kwenye maisha ya namna hiyo. Tunaishi maisha ya kichawa. No way. Hapana, haiwezekani. Tuko hapa specific kwa ajili ya haki ya Watanganyika. Hakuna kitu kingine. Rasim, karibu. Naomba tu follow account ya Machozi, follow account ya Sama, follow account ya Saudia, follow hizo account zote. Mafioso, follow hizo account zote tafadhali. Rasim, karibu.
Asante sana, asante Nurvazi. Kabisa yani nakuunga mkono namuunga mkono JJ pamoja na Brother Sama hapa. Yani ni kweli kabisa Watanzania maisha ambayo wanaishi sasa hivi, haya maisha sio kabisa. Yani haya maisha ni maisha fake, yametengenezwa kwa watu waishi maisha maskini. Kwa mfano huu mkopo sasa hivi waliochukua wa IMF, unajua mkopo watu wanafikiria hadi hakuna mtu anaongea chochote yani. Huu mkopo ni mkopo hatari kweli kweli. Unajua jamaa, sasa hivi hii kwanza nchi kwanza, sasa hivi Samia anaenda kuondoka. Hii ndio mikopo ya mwisho mwisho hii. Na hii mkopo hawataweza kuilipa, tutaenda kulipa sisi. Na wale IMF wale wanajua kwamba hii nchi inakwenda kuwa bankrupt.
Kwa hiyo watu wanataka, wanajua kwa sababu nchi itakwenda kwenye default, na nchi ikienda kwenye default, yani majali wanajijua sasa hivi wako mlangoni wanaondoka, ndio maana wanachukua mikopo haraka haraka. Hii mikopo ni mikopo hatari. Kenya ile ndio iliyofanya watu wengine kwenye barabarani pale juzi, wakati IMF, wakati Ruto alichukua mikopo sio milioni sio ngapi, baadaye wakashinda kulipa. IMF wakamwambia sikilizeni, unabidi upandishe tax, upandishe kodi. Watu wakaanza kulipa high kodi, watu wakaingia barabarani. Si unakumbuka ile nani ya kwanza, ile nani ambayo dunia nzima iliona yale maandamano, watu walitoka nje wakachoma, wakaingia mpaka Ikulu, wakala nani, wakala mpaka wakala vyakula vya Ikulu ndani, wakaingia mpaka wakachukua mpaka ule mwenge wa Ikulu, yani wakaingia mpaka ndani ya Ikulu yani. Yale unakumbuka yale maandamano yale?
Yeah.
Kwa maandamano makubwa kweli kweli yale. Ni kwa sababu ya mikopo kama hii ya IMF, ilikuwa ni mikopo hiyo. IMF wale wanakupa shinikizo. Hao jamaa wakope mikopo bure. Yaani hao wana masharti mikopo yao. Na masharti sisi hatuyajui. Hao jamaa watu wanasema tu wanataka tumepewa mikopo, tuwaulize masharti gani imepewa? Kama mjalipa mtafanya kitu gani? Wamepewa kabisa, kuna vitu wameweka rehani pale. Lakini sasa hawajatuambia. Watu tumechukua mkopo. Na watu wamekaa tu wanapiga piga kelele, wamekaa tu eti anapiga mwingi, yani tunaongea upumbavu, lakini vitu kama hivyo hatu question yani. Hakuna mtu ana question mkopo, anataka angalie makaratasi, hii mkopo unafanyikaje? Kwanza mikopo inafanya kitu gani na masharti gani ambayo umepewa? Yaani mikopo tumetangaziwa tu yani. Watu tumeweka kimya, tumetulia. Eti mikopo ya nini? Kwani mikopo mingapi tumechukua pale Tanzania hatujui chochote kinachofanyika. Na huu mkopo mwingine unachukua tena sasa hivi karibuni hapa, wakati mnajua kabisa ushapewa kwa vikwazo kule Ulaya. IMF ile ni shirika, of course linakuwa na influence na nchi za magharibi na nini, lakini liko shirika binafsi ambalo bado kwa sababu lenyewe linakwenda kwa sheria. Kama nchi bado haijawekewa vikwazo vya kiuchumi ambavyo vinawazuia wao wasitoe mikopo, wanaendelea kutoa mikopo, lakini sio kwamba wao jamaa wametoka off the hook. Kwa hiyo jamaa wameenda kule wamechukua mkopo, labda wamechukua mkopo wa very high interest, wala hajatuambia interest yake kiasi gani wanalipa, na hawajapewa masharti gani wameambiwa wafanye. Kama hawajalipa wakienda kwenye default watafanya nini? Hatujui. Lakini sisi tunakaa hapa sasa tunaongelea ongelea vitu vingine, sasa hivi wanapiga piga makelele mambo mengine mengine, watu zima zima huko tunasahau sahau kitu, vitu vinatupita hivi hivi mbele yetu yani. Kwa hiyo jamani, nchi hii inakwenda down sasa hivi. Mimi nishaongea juzi hapa, jana si juzi, nikasema bwana, hawa European hawa nani hawa Commonwealth ni nchi 56 za Commonwealth. Kuna nchi za Afrika, kuna nchi za Asia, kuna nchi za Amerika ya Kusini, kuna nchi za North Africa kama Canada wapi na nini zipo pale. Na hiyo Commonwealth na nchi za Afrika nyingi. Nchi za Afrika ziko kama 21 na zaidi hivi. Hii ni nusu ya Afrika. Kwa sababu Afrika, yeah, sio nusu, yeah, of course unaweza kusema kwa sababu nusu ya 54. Of course kama nchi ya 20 20 21 zaidi ya hivyo ziko pale. Na nchi nyingi zinazotuzunguka sisi ni za Commonwealth. Sasa kama wale jamaa wameshatoa hivyo nani ile pendekezo iliyotolewa ambalo wale jamaa walienda kukutana tarehe 10 Julai, wameenda kwenye kikao cha wale mawaziri wa ile Commonwealth ambao wanachaguliwaga katika kila nchi, inakuwaga ina watu kuna wale ambao wanakuwaga, siwezi kusema sasa hivi kwa sababu siwezi hapa, nipo sehemu fulani siwezi kuangalia kwenye nani. Ni watu ambao ni viongozi wa waziri, prime minister wa nchi mbalimbali ambao wamechaguliwa katika Commonwealth, ndio wanafanya mkutano huo. Mkutano wamepewa ripoti na wakatoa pendekezo kwamba siku 30 Lissu atolewe, siku 60 haki zote za mambo ya uhuru wa habari, the digital nini platform zote ziwe huru. Wamepewa siku 60, wakapewa siku 90 za kufanya mkutano wa wanasiasa wote wakae wajadiliane kwamba jinsi gani wataweza kufanya zile reforms ambazo zilikuwa zinadaiwa, ambazo zile reform na elections basically. Hii uchaguzi ufanyike kwa haki na watu wakae wafanye hivyo vifanyike hivyo 90 days, na hiyo 90 days inakwenda kukamilishwa September. September ndio wale wanaenda kukutana kwenye mkutano mkubwa wa nchi zote za 50, 56 country wanaenda kukutana, na pale wakienda kukutana wataenda kujadiliana tena kuhusu hili swala kwamba jamaa, tumewapa sisi kabisa kwa yani free, hatukupa masharti makubwa, tumewapa tu wafanye hivyo vitu, hatujawaambia consequence gani. Lakini kitu ambacho walichokitoa ni kwamba wakifanya hivyo vitu ili waepuke kuondolewa kwenye hiyo nani community ya nani ya Jumuiya ya Madola, wamwambie ili kuepuka hiyo action ya kuwaondoa wale kuondolewa, wanabidi wavifanye hivyo vitu. Kwa hiyo basically wakienda kukutana September, Kama hivyo vitu vifanyika, wanaondolewa. Na sio kuondolewa peke yake, na kuondolewa wanapewa, kuna masharti watapewa. Kwa sababu hiyo ni funzo kwa watu wengine tena ambao kwenye jumuiya, wanajumuiya kwamba wakifanya vitu kama vile wakiambiwa wafanye wasirudie tena. Kwa hiyo Tanzania itaenda kutolewa, labda itakuwa labda ni nchi ya kwanza kutolewa kwa wanajumuiya wote kufanya mkutano kwa pamoja, kufanya vote kwa sababu bwana jamaa waondolewe, na kwa vikwazo vya uchumi, hakuna mtu kufanya biashara naye, hakuna mtu kufanya masuala ya kiuchumi, hakuna communication yoyote, hakuna chochote masuala ya kiuchumi tunafanya, tunawekea kwamba hakuna kushirikiana masuala ya kiuchumi, hakuna kushirikiana masuala ya biashara, hakuna kushirikiana kwa vitu vingi ambavyo
Kaka Nuru, kuna kitu naomba niulize.
Subiri Raskosi, umemwona mtu anaongea ndugu yangu. Sasa unaona mtu anaongea unauliza kwenye nani tena? Si usubiri kwanza mtu amalize. Si ndo tumefundishwa adabu hiyo kaka.
yeah. Kwa hiyo
Hapa kuna nidhamu, hapa kuna nidhamu ndugu yangu. Ukiona mtu anaongea unanyamaza mpaka amalize ndo na hivyo.
Sawa sawa kaka.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo basically sisi tutakwenda kusuffer kwa sababu sisi tukienda kutengwa kwenye jumuiya ya madola tuna benefit nyingi sana ambazo zinatufanya sisi hata hii mikopo tunaipata au kufanya biashara tu na Kenya hapo Rwanda, Burundi, wapi na nini, wote wale jamaa wale watatukimbia kwa sababu wale jamaa wataogopa kuvunja masharti, kwa sababu jamaa sio mwanajumuiya na tumeambiwa tumemwekea vikwazo. Sisi tutakuwa kama South Africa jinsi ilivyokuwa imefanywa wakati ule wa makaburu, dunia zilikataa kufanya biashara nao. Unaona, hivyo ndivyo vitu vilivyofanya mpaka South Africa wakubali kumtoa Mandela baada ya vikwazo vingi vya uchumi kufanyika, wakawa hawana nani, hawana, wakashindwa kusurvive, wakamwachia Mandela no, na uchumi ndo maana South Africa ikawa huru. Na hiyo vitu vikiingiaga, mkiingia kwenye vikwazo vya uchumi, kukuja kujitoa ina take time kweli kweli, kwa sababu yani kuingia ni rahisi sana, lakini kutoka yani inakuwa sio kwamba tu eti kwa sababu umemchagua rais mwingine alafu rais mwingine ndio chama kingine alafu chama kingine hicho kinaruhusiwa. No, kwa sababu ile nchi nzima inatakiwa kwanza ihakikishe kwamba sasa hapo mnakuwa tunawaangalia ni kwamba hata hicho chama kingine kinachokuja kinafuata masharti, kina nani, kuna time, kuna period time, kuna time ambayo watabidi ukiangalia kama kinafanya human rights, kinatoa uhuru kwa nini wa vitu vyote ambavyo hiki chama hiki ya serikali hii iliyofanya sanction haifanyi. Alafu baadaye watu wafanye evaluation, watu waje pale. Yani sasa inakuwa yani sasa hivi watu wana monitor nyie, yani mnakuwa monitored. Alafu mpaka wenyewe waamue sasa kuja kuwatoa nyie, mshasuffer sana, uchumi ushashuka, watu watakuwa hawana pesa, itakuwa ile biashara hakuna. Sasa hivi maisha yalivyo magumu haya yatakwenda hadi double triple. Sasa sisi tunawaambia watu wakatoke kuandamana kabla ya mambo hayajafanyika. Tuna 90 days jamani, kabla sisi tumefanya vikwazo. Tutoke tuandamane ili tuitoe serikali, tuwawahi hao jamaa, alafu sisi tukwepe hivi vikwazo. Hiki ndio kitu ambacho sasa hivi tunataka tuki emphasize kwa kila mtu. Jamani, nchi inaenda kutumbukia kwenye janga kubwa. Hawa jamaa wanachekacheka, hawa jamaa sasa hivi wakina Samia wale, hii mikopo waliochukua hii ya IMF, hela zote zile wamezipiga. Zile ndio hela zao watakimbia nazo zile. Mpaka sasa hivi hakuna mtu anaweza kutuambia zile pesa zinakwenda wapi. Watu waambie wameziwekesha wapi zile pesa. Hatujui, zimeingia tu, tunajua tumechukua mkopo umechukuliwa basi. Kwa hiyo hizi pesa ndio watakimbia nazo za mwisho mwisho hizo, wanajua sasa hivi hawa hawana time tena. Wao wanajijua kabisa, wao jamaa wanafahamu kabisa muda wao huko ukingoni, wanafahamu kabisa. Sema tunajibaraguza baraguza, wanadanganya danganya machawa na nini, sasa hivi kila mtu anachukua cha kwake. Kwa hiyo jamani, tutoke tuandamane, tukomboe nchi. Hii nchi tukikaa 90 days, hizi 90 days zikipita, Jumuiya ya Madola ikienda kufanya maamuzi, hayo maamuzi yatatuumiza sisi. Na wao jamaa hawajali kwa sababu wanataka sisi, kwa sababu wanatuona sisi yani wanataka haya maamuzi yatakayotolewa yanataka tufanye sisi ili tuchukue mamlaka yetu wenyewe ya kuitoa serikali. Kwa sababu yani vikwazo sio kwamba vina, of course vinaumiza watu, vinataka viwaumize watu ili waamke waende waikomboe nchi yao, ndio maana yake hivyo. Kwa sasa hivi mnataka mshurutishwe na dunia au muamue wenyewe? Wakati sasa hivi bado raha bado mnazo na mambo hayajaribika. Tunabidi tuamue sasa hivi. Mnataka vikwazo kwanza vitokee, watu hawana hela ya kula, watu wanakufa kwenye hospitali na nini hivi, Alafu ndio muamue kufanya hivyo, alafu baadaye hata hivyo mtachukua labda miaka mingine mitano mingapi mpaka mambo yabadilike. Au mfanye sasa hivi wakati kila kitu bado ni kibaya, lakini kiko bado kiko sawa. Kwa hiyo hicho kitu ninaomba watu mkifikirie. Tunakwenda katika hali mbaya sana. Yaani sisi sasa hivi katika karne hii na miaka hii, yaani sisi tutakuwa worse than Zimbabwe. Nawaambieni, watu wanacheka cheka tu hapo.
Wanafikiri ni mchezo. Hii sio mchezo. Hawa jamaa hawajali, wanachukua mikopo. Wanachukua mikopo tu, hawamuulizi chochote, wanachukua mahela tu, wanafanya nini na nini. Wanajua afu wanajua kabisa nchi. Yaani wanafanya kichwa ngumu. Huyu tunamwona Bin Msumi hapa leo kuja eti ameenda kusema kwamba eti demokrasia wanayo na nini, anacheka cheka. Yaani jamaa wako comfortable kabisa. Jamaa yani hawana pressure yoyote. Yaani wako jamaa wako clean yani. Ingaje wanajua kabisa kuna moto unawaka chini, lakini wanajibaraguza vile. Kwa sababu wanajua pesa zao wanazo. Yaani mambo yakiitika bu, huyo Bi Msumi anakwenda Russia. Ashatengeneza sehemu ya kujifichia kule. Anakutana na Asadi kule. Waenda kukaa nyumba moja kule. Pembeni yake anakuwa jirani yake. Nyie huku ndio mnakufa huko. Na akikimbia Russia pale ndio kwenda kumchukua. Kwa sababu Russia yule mpaka sasa hivi na nchi zote za Europe zile hawahusiani. Kwa hiyo akikimbia pale yuko safe. Nani ataenda kumchukua pale Russia? Hakuna. Nyie mjafikia mwenye ujanja wake wewe. Kwa hiyo jamani, mimi nakata story short.
Okay, Rasim nashukuru. Rasim nashukuru sana.
Yeah, namalize hapo. Asanteni.
Asante sana.
All right.
Alright, Young ulikuwa unataka kuuliza swali, alafu pia kuna mtu amesema eti yuko wazi sana kama ya nani. Young, ulikuwa unataka kuuliza swali?
Ndio kaka. Mimi kuna kitu naomba kaka nijue.
Yeah.
Ilikuwa nataka kuuliza kwamba kwenye maandamano ya 8/8, unajua hii serikali yetu inapitia katika makosa yetu madogo madogo ambayo tunayafanya ndo inachukua kama ndo kikwazo kinatufanya sisi tushindwe wanapata kama kisingizio ili wasitupe ruksa ya kuandamana.
Yeah. Maandamano. Yeah.
Mimi kitu ambacho ningependa kushauri, tunge kama barua tushawasili labda kwa tushawafikishia, ni kitu ambacho ningependa ili tuwajulishe kwamba kiongozi wetu angekuwa ni nani, ili wakishindwa kuturuhusu hapo tuwe sisi tumekamilisha vigezo vyote kabisa na tuna haki ya kuandamana, ila wao ndio wametufanya tusiandamane kwa sababu hawataki watupatie haki yetu.
Yeah.
Mimi ilikuwa ni hilo tu.
Kwanza nikwambie mdogo wangu, kwanza nikwambie kuhusu maandamano, tunapopeleka barua kwenye katiba haijaandikwa kiongozi awe fulani.
Ndio.
Unanielewa eh?
Ndio, ndio.
Taarifa kwenye katiba inazungumza habari za kutoa taarifa. Unanielewa?
Kutoa taarifa. Ndio.
Kutoa taarifa, lakini kuhusu habari za kiongozi, hizo ni sheria ambazo wanataka kuziweka wao, ni kwa ajili ya kufanya ugumu wa maandamano. Ila tunacho demand sasa hivi ni kuwa na namba kubwa ya watu.
Ndio.
Kitu jamani, msiseme kwamba eti msidemand sana kusema kwamba eti afiche.
Ndio.
No. Dogo ameuliza maswali muhimu. Kwa hiyo hajauliza msimwekee uoga. Chena hizo mambo. Ameuliza swali la muhimu tu. Kwa hiyo dogo, kitu ambacho tunatakiwa kukifanya ni taarifa kutoa. Sawa?